Loveliness we've lost, those empty days without your smile, this torch we'll always carry for our nation's golden child. And even though we try, the truth.
Naitwa Kocha Bahati Moses Mgunda, ni kocha wa timu ya mpira wa kikapu ya taifa kwa vijana umri chini ya miaka 18. Nimepokea masikitiko makubwa sana kwa msiba wa Dr. Reginald Mengi, na ni mtu ambaye kwa kweli sie kwenye familia ya mpira wa kikapu tutamkumbuka kwa mengi sana. Nakumbuka kituo cha ITV kilikuwa ni kituo cha kwanza kuonyesha mpira wa kikapu live, kwa maana kwamba nakumbuka ilikuwa ni mechi kati ya vijana na Pazi miaka ya nyuma. Na pia alitoa mchango mwingine kwa maana kwamba alikubali kituo chake kuonyesha michezo ya NBA, games za NBA zilikuwa zinaonyeshwa live kupitia station ya ITV. Ni mtu ambaye kwa kweli kama wana michezo tutamkosa sana, kwa sababu mbali tu na kuwa na msaada mkubwa kwenye mpira wa kikapu, lakini ni mtu ambaye amekuwa akisapoti michezo kama vile michezo kwa walemavu. Ni mtu ambaye alikuja na wazo ambalo kwa sasa klabu ya Simba imelitumia, ambalo alilitoa kwa wapinzani wa jadi Yanga, kwamba yeye anaweza kuwasaidia Yanga, lakini itakuwa vizuri kama Yanga wataanzisha kampuni na waweze kujiendesha kibiashara zaidi. Kwa hiyo mawazo yake bado yanaendelea kuishi. Najua ni msiba mkubwa sana kwa familia yake, watoto wake, REGINALD MENGI ambaye pia naye alikuwa ni mchezaji wa mpira wa kikapu, wengine akina Abriel nilibahatika kuwafundisha pale Mzizima. Kwa hiyo tuko katika majonzi na muomba Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema roho ya marehemu. Amen.
Loveliness we've lost, those empty days without your smile, this torch we'll always carry for our nation's golden child. And even though we try,